Mkazi wa kijiji cha Chioli, kata ya Songolo wilayani Chemba mkoani Dodoma, Nada Songo mwenye umri wa miaka 45 amefariki baada ya kujeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani na mguu wa kulia na askari polisi wakati akiwashambulia askari hao kwa mishale inayodhaniwa kuwa na sumu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 29, 2022, Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema jana Jumapili mtuhumiwa huyo alifanya matukio hayo katika kijiji hicho. Salome Nyamwanji, Ngasa Online TV.
Mnamo tarehe 28 majira kama ya saa 5 asubuhi katika kitongoji cha Manyata, hii iko katika kijiji cha Chioli, tarafa ya Goima, lakini hii iko wilaya ya Chemba. Kuna mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Nada Songo, yeye ana miaka 45, ni mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Manyata. Alifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani na mguu wa kulia na askari polisi wakati akiwashambulia askari hao kwa mshale inayodhaniwa kuwa ya sumu, na wakati alikuwa anakaidi kukamatwa kuhusiana na kosa ambalo alikuwa anatuhumiwa nalo la kutishia kuua kwa silaha ya jadi ambayo ni mshale kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Chanzo cha tukio hili ni kwamba tarehe 27 mtuhumiwa huyu alihatarisha amani katika kitongoji hiko cha Manyata ambayo iko kijiji cha Chioli kwa kutishia watu kwa mishale inayodhaniwa kuwa ya sumu. Kwa hiyo askari polisi tulipata taarifa na tukaenda kuanza kufanya ukamataji, lakini mtuhumiwa huyu alitoroka na kukataa amri halali ya kukamatwa kuhusiana na makosa hayo ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo ilipofika tarehe 28 tulipata taarifa kwamba mtuhumiwa huyu amerejea pale kijijini na ameendelea kutishia usalama wa watu katika kitongoji hicho. Na pia tulipokuwa tumeenda pale kumkamata, alianza tena kuwashambulia askari wetu kwa mishale ambayo inadhaniwa kuwa ya sumu kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Na wakati akiendelea kuwashambulia askari wetu ambao walikuwa wameenda kumfanyikia ukamataji, kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu alikuwa amejificha kichakani nje ya nyumba zake na kuanza kurusha mishale, na baada ya kuona askari ambao walikuwa wameenda kumkamata, ambapo wakati wa ukamataji tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde 2, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji, lakini pia tulimkuta akiwa na hati ya kifungo cha gereza la King'ang'a Kondoa ambako alifungwa alikuwa ni mfungwa namba 46 wa mwaka 2022 na alifungwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili. Aidha, wakati pia tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo yake hapo ambapo alikuwa ameishi, marehemu alikuwa amechimba maandaki mawili ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kujificha baada ya kufanya matukio katika maeneo mbalimbali hapo kijijini. Alikuwa na matukio mengine hapo nyuma hapo kijijini, naonekana alikuwa ni kero, kwa sababu historically pia amewahi kumjeruhi dada yake ambaye amezaliwa naye tumbo moja kwa kumpiga na panga kichwani. Picha ninazo hapa, kama mtapenda nitawarushia labda kwenye WhatsApp, mnaweza mkazinani. Ambaye alimjeruhi dada yake kwa kuzaliwa akiwa na panga kwenye kichwa, akawa amemjeruhi. Kwa hiyo historically inaonekana ni mtu ambaye ni mhalifu, na pale kijijini anasemekana alikuwa ameshajijengea himaya kiasi kwamba mtu anapopita kwenye ile eneo lake anakaa anamshambulia alikuwa anawashambulia tu kwa mshale. Na ikapelekea kwamba hata wanafunzi ambao walikuwa wanasoma shule za jirani pale walikuwa wanaogopa kupita maeneo yale kwa sababu walikuwa hawataki hata watoto nao waende shuleni katika hicho kitongoji chao. Vitu ambavyo huyo mtuhumiwa alikuwa anavitumia, kuna hii hapa alikuwa anaitumia hii, na alikuwa na umahiri wa hali ya juu kwa sababu alikuwa anaenda anadasha, anaenda upande mmoja, anaenda upande wa pili, lakini kutokana na umahiri wa vijana wetu Hakuweza kuwadhuru, lakini kwa bahati mbaya sana akawa amemdhuru huyo askari wetu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la PC William. Lakini na yeye kwa bahati mbaya sana, pamoja na kwamba alipewa tahadhari na askari wetu kwa kupiga risasi hewani, lakini akawa bado ameendelea kuwashambulia askari wetu kwa risasi, kwa mshale, na ikapelekea askari wetu wamvunje nguvu kwa kumpiga risasi moja kwanza ya mguuni upande wa kulia, lakini bado akawa ameendelea kuwashambulia askari wetu. Ikabidi pia wampige na risasi nyingine ya pili mguuni, lakini still bado akawa ameendelea kuwashambulia askari wetu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana na yeye kuna risasi nyingine, kwa sababu kila mtu lazima atetee uhai wake, risasi moja akawa imempata kifuani na yeye akawa amefariki pale pale. Kwa hiyo vifaa alikuwa ametumia ndio hivi. Hii hapa ndio alikuwa anatumia, alikuwa ameweka hii mishale yake. Hii tunasema kwamba hii ndio magazine alikuwa anaitumia hii. Alikuwa ameweka, alikuwa amehifadhia hii mishale yake yote. Na inasemekana kuna hii hapa, hii alikuwa anaitumia kama dish. Alikuwa anaitumia kama dishi, kama watu wakianza kwenda kumfuatilia basi alikuwa na utaalamu, inasemekana alikuwa akiangalia hapa, basi alikuwa na uwezo kuona watu ambao wanakuwa wanamfuatilia ili aweze kujifanyia camouflage na kuingia kwenye mahandaki ambayo alikuwa ameyachimba maeneo ya karibu na maeneo ambayo alikuwa anaishi.